Chozi lanidondoka nikifikiri kiyama, nguvu zanitoweka, hofu kubwa yaniandama. Siku itapofika nafsi yangu mikusimama mbele aliyetukuka, mbele ya Mola Karima.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalamu ala nabiyil amin wa ala alihi wa sahbihi wa tabi'ina lahum bi ihsanin ila yawmiddin, amma ba'd. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Ni mara nyingine tena tunakutana katika mwendelezo wa darasa yetu ya somo la taabiri, ambayo ikiwa ni moja katika masomo ya mwendelezo wa maudhumuni yetu au maudhui yetu kuu ambayo ya kujifunza kusoma au kuzungumza Kiarabu. Leo inshallah katika taabiri tutakuwa na maudhui nyingine ya taabiri ambayo ni mazungumzo baina ya watu wawili, ambapo tutakuchukua hiwari ambayo tutakuwa tunazungumzia salatul jamaa. Kwa hiyo kazi yako kama ilivyokuwa maarufu, utasikiliza kama ninavyosoma mimi, kisha nawe utafuatisha na utaelewa maana yake, kisha utaihifadhi kichwani, na itakuwa ni moja katika vihiwari au mazungumzo ambayo utakuwa unaweza kuzungumza na mwenzako kuhusiana na swala ya jamaa. Lakini vile vile unapata kupata sura na picha namna gani utatumia maneno ya Kiarabu katika kutunga sentensi na kutunga tungo za mazungumzo baina yako na mtu mwingine. Kwa hiyo kubwa kabisa unatakiwa uhifadhi hii hiwari, kisha uwe unajaribu kuzungumza, kisha kubwa kabisa uchukue mlorongo au kaifia, namna ya kuandaa mazungumzo baina ya watu wawili. Hizi hiwari lengo lake ni kukupa wewe njia ya kuweza kuzungumza, njia ya kuabir yalokuwepo ndani ya nafsi yako. Kwa hiyo chukua vitendo ambavyo unavisoma katika Qira'atul Rashida, chukua manhajia au kanuni za lugha ya Kiarabu katika sarfu na nahau, kisha yatumie katika kutunga sentensi au mazungumzo yako kama hivi ninavyotunga. Kwa hiyo hiwari ya leo tutakuwa tunazungumzia as-salatu au salatul jamaa, sala ya jamaa. Kuna mazungumzo baina ya Mahmud na Khalid wakizungumzwa kuhusiana na salatul jamaa. Ni hiwari fupi, kwa hiyo unatakiwa uhifadhi, kisha baada ya kuwa umeshahifadhi, tafuta mwenzako mnazungumza lugha ya Kiarabu, mnajifunza lugha ya Kiarabu, mnazungumza na muweze kuifanyia kazi zaidi. Hiwari kwa namna hii nitaisoma na kuitafsiri moja kwa moja, kazi yako itakuwa ni kuhifadhi. Salatul jamaa, swala ya jamaa. Mahmud: assalamu alaikum. Khalid: wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuhu. Mahmud: aina tusalli kulla yawmin? Usalli fi ghurfati. Almasjidu qaribun wa salatu aljamaati afdal. Ma fadlu salatu aljamaa? Salatu aljamaati afdal min salati alfardi bi 25 juz'an. Sausalli fi almasjid fi jamaati daiman insha Allah. Mahmud: hadani Allahu wa iyyaka, barakallahu fika. Nini maana ya hiwari hii? Ameanza Mahmud assalamu alaikum, kumsalimia mwenzake salamu maamkizi ya Kiislamu. Akajibu Khalid wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Mahmud akamuuliza Khalid, aina tusalli kulla yaumin, wapi unasali kila siku? Akajibu Khalid, usalli fi ghurfati, nasali katika chumba changu. Yani huyu jamaa yeye haendi msikitini, swala zake zote anasali nyumbani kama vile mwanamke. Akasema usalli fi ghurfati, nasali chumbani kwangu. Mahmud akamwambia almasjidu qaribun, msikiti uko karibu. Wa salatu ljamaati, na sala ya jamaa afdal, ni bora. Sala ya jamaa ni bora ndugu yangu, kwa nini usali ndani ya nyumba na msikiti uko karibu? Akajibu Khalid kumuuliza Mahmud, ma fadlu salatu ljamaa, sala ya jamaa ina fadhila gani? Ma fadlu salatu ljamaa, ni zipi fadhila za sala ya jamaa mpaka uniambie nikasali msikitini? Akamjibu Mahmud, salatu ljamaa, swala ya jamaa, mtu akiswali katika jamaa, Afdal min salati alfardi, ni bora kuliko swala ya mtu mmoja peke yake, bi 25 juz'an, kwa sehemu 25, bimaana kwa daraja 25. Hii ikiwa inamaanisha kwamba mtu ambaye anaswali swala peke yake anapata daraja moja, ama mtu anayeswali swala ya jamaa msikitini nyuma ya imam anapata daraja 25. Katika hadithi nyingine ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam vile anapata daraja 27. Kwa hiyo inaonyesha kwamba kuna fadhila kubwa kati ya salatu aljamaa na sala ya mtu kuswali peke yake. Akasema Khalid baada ya kujua faida na fadhila ya salatu aljamaa, akasema sausalli fil masjidi, nitasali katika msikiti, fi jamaatin daiman, tena katika jamaa daima, yani maisha yangu yote inshallah nitakuwa nasali salatul jamaa katika msikiti insha Allah, Allah akitaka akiniwezesha kufanya hivyo. Akasema Mahmudu, hadani Allah, Allah niongoze mimi, wa iyaka, na kuongoze wewe, barakallahu fika, Allah akubariki ndugu yangu katika hili. Hayo ndio yalikuwa mazungumzo baina ya watu wawili kuhusiana na salatu aljamaa. Kwa hiyo hiyo ndio maana yake. Nitasoma tena hiwari afu wewe utahifadhi baadaye. Nitasoma bila tafsiri. Salatu aljamaa. Assalamu alaikum. Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuhu. Aina tusalli kulla yawmin? Usalli fi ghurfati. Almasjid qaribun wa salatu aljamaa afdal. Ma fadlu salatu aljamaa? Salatu aljamaa afdal min salati alfardi bi 25 juz'an. Sausalli fi almasjid jama'atan daiman insha Allah. Hadani Allahu wa iyyaka, barakallahu fik. Tayib, mpaka hapa tutosheke kwa leo. Hiyo ndio hiwari yetu ya leo. Kazi yako kama nilivyosema, unataka kuihifadhi na utafute mwenzako ambaye mnazungumza naye Kiarabu, huo unazungumza naye na uweze kuzoea. Lakini kubwa, chukua mfano wa hizo sentensi zilizokuja katika mazungumzo hayo, ndio vile vile wewe uweze kutunga sentensi zako pindi unapokuwa unazungumza na mtu mwingine. Kwa hiyo hiyo hiwari inakupa ujuzi wa namna gani utaweza kutumia maneno ya Kiarabu katika kutunga sentensi au katika mazungumzo baina yako na mtu mwingine. Ni mimi ndugu yako Soud Luheta, lakini kabla sijakuaga na kuambia usisahau kusubscribe channel yetu hii ya Soud Luheta, usisahau kushare video zetu, kusambaza kwa watu wengine wapate elimu, na vile vile usisahau kulike, kuacha comment zako chini ya video, na kama una maswali, ushauri, maoni, usisite kutuandikia katika sehemu ya comment au kutumia katika namba yetu ya simu. Lakini kubwa zaidi, usisahau kutuombea dua. Subhanakallahumma bihamdika, nashhadu la ilaha illa anta wa nastaghfiruka wa natubu ilaik. Wa hadha, assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.